Tunakuja shar'u man qabla, sheria ya waliotangulia. Tuanze mujtahid. Mujtahid hawa wamegawanyika katika sehemu mbili, ima mujtahid mutlaq au mujtahid juz'i. Mujtahid mutlaq au mujtahid juz'i. Mujtahid mutlaq au juz'i. Mutlaq nani? Juz'i nani? Mutlaq kama Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Shafi'i, huyu amefika rutba ijtihad katika milango yote ya dini. Huyu ni mujtahid mutlaq. Mujtahid juz'i, huyu amefika rutba ijtihad mfano kwenye mirathi, faraid. Kwa sababu huyu ni mujtahid juz'i. Yana masharti yake tutakuja kueleza. Nasema shekhe, shurutuhu au shurut almujtahid almutlaq, huyu sawa. Anasema kwanza awe na malaka. Malaka ni upeo. Upeo hapa ni kama sasa hivi wanavyosema kwenye ukienda kuomba kazi, awe na elimu na XP. Malaka hapa ni experience. Awe na upeo maana yake experience. Amekaa kwa wanazuoni muda mrefu, anazijua hukumu za kisheria, anajua jinsi ya kutohoa, anajua jinsi ya kuendesha masala mpaka kuja anazijua zile taarud, tarjih, anajua alfadh ambazo zinatumika. Huyu tunasema ni mujtahid mutlaq. Pamoja awe na elimu, awe sharti na elimu ya usul fiqh, ajue usul fiqh. Hapa kusudiwi awe na elimu awe bahr kama Imam Shafi'i, bali yakfi at-tawassut, inatosheleza kufika ile kufahamu milango ya usul fiqh kwa uweledi, sawa. Ya pili, pia ajue usul, ajue fiqh, lakini kujua fiqh kwake ajue furu', ajue mahala pa khilaf, sehemu gani kuna khilaf, sehemu gani hakuna khilaf, sehemu gani kuna ijma', sehemu ambayo hakuna ijma'. Mashekh, tushikamane kidogo dakika 10 tumalize hiki kitu. Sawa. Pia awe mjuzi au mwenye elimu ya nahwu na lugha. Nahwu na lugha, sarf, balagha. Sikusudii awe Sibawayh wala awe Ibn Jinni au awe nani? Hapana. Tantawi katika mlango mmoja, lakini hawa ni bahari katika milango. Awe kama Imam Malik sahib Alfiya, Muhammad bin Malik sahib Shafi'i, sahib Alfiya. Sikusudi hivyo, wala kwenye balagha sikusudi awe kama Jurjani. Sawa mashekh, kwani makini na darasa. Sikusudi hivi. Na kwenye balagha awe na kipande kidogo cha elimu ya balagha. Hii yote imsaidie kwenye kuifahamu Qur'ani na Sunna, sawa. Pia ajue adilla za kisheria, adilla hukumu za kisheria, adilla dalili, ima kwenye ayat al-ahkam au ahadith al-ahkam. Baadhi ya wanazuoni wametaja kwamba kwenye ayat al-ahkam ajue tafsiri za ayat al-ahkam ya tatu, wala si sharti kujua Qur'ani yote, bali zile maeneo kuna khilaf baina ya wanazuoni, sawa, lakini ajue dalili za kihukumu. Hukumu hii dalili yake hii, na hii ndio inamtofautisha mwanafunzi na ami. Kama unajua hukumu ya kitu na hujui dalili yake, ujue bado hujavuka daraja ya awamu. Sawa mashekhe? Na hapa tunaposema mujtahid na muqallid, sikusudi kwamba kuna vigawanyo viwili tu, mujtahid, muqallid. Imam Shafi'i na tuseme Sheikh Uthaymeen, Mungu amrehemu, wote ni daraja moja. Kuna yule ambaye ana ujuzi zaidi kuliko mujtahid, wanatofautiana rutba. Sawa mashekhe? Lakini tumevigawanya katika sehemu mbili ili iwe rahisi kunini. Muqallid, yupo muqallid ambaye anazijua hukumu, anafahamu Kiarabu, anaweza kafahamu maneno ya wanazuoni. Muqallid mwingine kaifa halak, anakuangalia hajui chochote. Kwa zipo tofauti, watu wanatofautiana. Lakini ninachokusudia hapa kwamba kiumum ni mujtahid na muqallid. Sawa mashekh? Pia awe na ujuzi wa sababu nuzul, kwa sababu kujua sababu nuzul atajua tafsiri na makusudio ya hii wahi iliyoshuka. Sawa? Ya mwisho aweze kutofautisha ijma' na sehemu ambayo kuna khilaf. Sawa? Pia ajue nasikh wa mansukh, ipi hukumu ambayo imefutwa, ipi hukumu ambayo haijafutwa.
Aya, upande wa mujtahid juz'i, mujtahid ambaye amefikia rutba ijtihad lakini katika mlango maalum, si milango yote ya dini, sawa? Huyu awe na malaka kama tulivyosema, sawa? Ya pili awe na elimu ambayo itamsaidia kufahamu mlango ule. Kama kwenye faraidh awe na elimu ya nini? Ya ansiba, awe na elimu ya jinsi ya ugawanyaji, ajue muwafaqa, mubayana ni nini na wahalumma na mudakhala wa wahalumma jarra. Huyu muqallid hana sharti, bali ni wajibu yule ambaye ni muqallid kufuata, sababu Allah anasema fasalu ahla dhikri ta'lamun. Ametaja kwa haraka haraka Imam Ibn Qayyim kwenye kitabu chake I'lam al-Muwaqqi'in, baadhi ya muhaqiqin wanasema ni A'lam al-Muwaqqi'in. Almuhim anasema kuna mujtahid mutlaq, kuna mujtahid madhhab, kuna mujtahid fatwa. Mujtahid mutlaq kama maimamu wanne, ana uwezo wa kutohoa hukumu yeye mwenyewe, ana qawaid zake, anaweza kwenda kwenye nusus akatohoa hukumu za kisheria, sawa, kama kina Imam Shafi'i na wengineo, Al-Layth ibn Sa'ad, Auza'i. Imam Shafi'i anasema Al-Layth ibn Sa'ad alikuwa ana fiqhi zaidi ya Imam Malik, lakini wanafunzi wake walimwangusha. Sawa? Maana wanafunzi ndio wanakusanya elimu yako na kuanza kusambaza. Mujtahid madhhab, huyu ndani ya madhhab anaweza akatoa wujuh ya madhhab, kauli ambayo imam hakuitaja, fatwa ambayo imam hakuitaja, yeye anaweza masala mpya akaitoa akaifanya hii ni madhhab Imam Shafi'i kupitia qawaid za Shafi'i. Unaitwa mujtahid wa madhhab. Kuna mujtahid fatwa, anaweza akarajihisha fatwa ya imam kwenye madhhab. Sawa? Tumemaliza ijtihad na taqlid, tuna taarudh na tarjih. Taarudh na tarjih. Taarudh nini? Taarudh ni kugongana, dalili mbili zimegongana. Kwanza weka makini, dalili ambayo ni qat'i, imethubutu kwa qat'iyya dalala, mustahil kugongana. Sawa? Anasema taqabul dalilain ala sabili mumanaa, kuzuiana. Sawa? Watarjih taqwiyatu ahadihima ala al-akhar. Madama hii imegongana na hii, manake zote zifanyiwi kazi, si ndio? Lakini itakuja dalili nyingine itaipa hii nguvu. Mfano umetanguliza dalili hii, hii inaitwa tarjih. Sawa mashekh? Warujhan ad-dalil kaunu adh-dhann al-mustafad minhu aqwa. Hii kwenye dalala hukm ya mwisho. Walmurajjihat la hasra laha. Sheikh anasema murajjihat, dalili ambazo au vipengele ambavyo vinatumika kutanguliza dalili ambazo zimegongana moja kuliko nyingine, hazina nini? Hazina idadi, ni nyingi sana. Baadhi ya wanazuoni wamezifikisha kwamba ziko 100 au zaidi ya 100. Haya, halatu taarud, twende moja kwa moja moja. Najua hii somo ni mara ya kwanza au maudhui hii ni mara ya kwanza kuisikia. Halatu taarud, hali za kugongana kwa dalili. Anasema in amkana aljam'u fayujma'u bainahuma. Mfano mashekh, imekuja hadith Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ayyuma ihabin dubigh faqad tahur, ngozi yoyote ya maiti, mzoga na kusudia mnyama ambaye ni halali kula, ikija ikafanyiwa dibagh. Dibagh inajulikana, sawa? Kuna hali fulani inatumika kusafisha, kuondoa uchafu kwenye ngozi. Mtume anasema madama inatumika njia ya ihab, njia ya dibagh, itakuwa hii ngozi ya mzoga imetaharika. Lakini imekuja katika hadithi nyingine anasema la tantafi'u min almayta biihabin wala asab, msinufaike na mzoga kwa kitu chochote, si ngozi, si vitu vingine. Hapa anasema dalili ya kwanza anasema ngozi ya mzoga ikifanywa ihab, ikifanywa dibagh itakuwa. Hapa anasema msinufaike na chochote. Kwa zimegongana ziongana. Kwa akili yako imegongana. Sasa tunaiendea vipi kufahamu hii kitu? Niliwaambia kwanza, ikitokea mgongano Hatuendi kwenye nasakh. Tunafanya jam', tunakusanya. Tunasema huenda hii Mtume alisema katika hali hii na hii Mtume amesema katika hali. Ikishindikana jam', tunaenda kwenye nasakh. Nasakh unaenda kipindi gani? Umejua tarikh ya hii, hii imetangulia, hii hujajua, hajaja tarikh. Unafanya nini? Unaenda kwenye tarjih. Utatumia ima mfano hadithi hii ina nguvu zaidi hadithi hii. Hadithi hii ina imepokea Bukhari, hii katika Sunan unatanguliza Bukhari. Au hadithi hii kwenye isnadi yake kuna watu wachache mpaka kwa Mtume, tofauti na hadithi hii ina watu 9, wakati hadithi hii ni watu watatu. An Malik, an Nafi, an Ibn Umar, an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa ni watu watatu. Lakini hadithi hii ina watu watano. Utatanguliza ambayo ina watu wachache. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii itakuwa ihtimali ya kukosea hawa wengi ni nyingi kuliko, yani nakusudia wengi sio wote kwa pamoja. Zama hii huyu kasikia mwanafunzi, mwanafunzi kasikia hivyo. Yani zama inakwenda. Tunasema hii itatumika ambayo ina watu wachache, kwa sababu kuunganika kwake na Mtume ni karibu kuliko Sheikh kwanza. Tayib. Anasema in amkana al-jam'u fayujma'u bainahuma. In lam yumkin al-jam' tumesema ikijulikana tarikh tunasema nini? Na nasakh. Ipi nafuta nyingine? Ha? Iliyochelewa ndio inakuwa nasikh. Sawa. Haya. Mfano wanazuoni walivutana kwenye masala ya hijama. Mtume alisema aftar, alipita akaona watu wawili wanafanyana hijama alikuwa wamefunga katika mchana wa Ramadhani. Akasema aftar alhajim wal alifanywa hijama na alifanywa hijama wote imekuja qaul au hadithi nyingine kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya hijama aliyakuwa amefu. Haya, tunafanyaje? Tumegongana. Tunaweza kukusanya? Inawezekana ikakusanyika. Huwezi kukusanya. Nasakh ni ukirudi kwenye Daraqutni, kwenye kitabu cha nini alipokea Daraqutni, anasema Anas radhiallahu anhu alisema kana akhiru al-amrayni, maana yake ametaja kwamba zamani ilikuwa ni anafungulia, lakini akhiru amrayni, jambo la mwisho kabla mtume kufariki, ilikuwa yule ambaye anafanya hijama hajafungulia. Kwa hiyo ipi nasakh ipi mansukh? Aftar al-hajim wal mahjum imefutwa na fi'li ya Mtume. Sawa mashaka, hatujui tarehe, tunafanya tarjih, fayurajjahu al-aqwa. In lam yujad murajjih, hakuna tarjih, tunasimama tawaquf. Sawa. Tayib, at-tarjih ya mwisho. Tarjih, kuna njia nyingi sana ya kufanya tarjih. Tarjih mshaelewa maana yake nini? Nini maana tarjih? Kurajihisha. Kama sasa kanauliza qaul rajih kwa wapi? Maana yake dalili mbili zimegongana. Ali kanauliza qaul rajih kwa wapi? Dalili mbili zimegongana, anataka nini? Yenye nguvu, ipi nitangulize? Unaweza ukatanguliza kwa jinsi ya dalili. Kwanza itatangulizwa, mfano imegongana, utaanza kuangalia hatua ya kwanza, itatangulizwa dalili ambayo imekuja kwa ijma', kisha dalili ambayo imekuja kwa Qur'an, kisha dalili ambayo imekuja kwa Sunna, kisha sasa hapa Shafi'ia hawasemi kwa qaul sahabi, qaul sahabi kwao si hujja, lakini Hanabila hapa baada ya Sunna wanatanguliza qaul, kisha baada ya qaul sahabi wanasema unaangalia qiyas. Qiyas ni ya mwisho. Sheikh, sio umenielewa? Imekuja dalili mbili zimegongana, mmoja imethibiti kwa ijma', mmoja imethibiti kwa dalili ya Qur'an. Tanguliza ambayo ina ijma' kuliko usije kaniambia kwamba Sheikh, mbona tanguliza ijma' kwa Qur'an na Qur'ani? Kwa sababu kwenye ijma' au sijui nikueleze kwa muundo mzuri ili muelewe. Hapa kuna dalili ambayo ina ijma' na dalili ambayo ina Qur'ani, sawa? Dalili ya Qur'ani amefahamu Ali, sio Shaaban. Ali Shaaban amefahamu kwenye dalili ya Qur'ani hukumu fulani. Alafu moja, mbili, nyote mujtahidin, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wote ambao wanazuoni 10.
Mmekubaliana kwamba hukumu ya aya fulani ni kidha wa kadha wa kadha, ambayo inakhalifiana na Shaban, inatangulizwa kwa sababu wote kuna dalili hapa, ukatumia nas na ukatumia nas, lakini hapa kuna nyongeza ij. Alafu pia kwenye ijma inakuthibitishia kwamba hii hakuna nasakh, kwamba hii dalili aliyotumia haina nasakh, huona dalili aliyotumia hii ina nasakh. Sawa mashekh. Kisha Qur'an na Sunna. Haya, Qur'an imegongana na Sunna, na hii yote lam yumkin al-jam' wa lam yumkin an-nasakh, tena tarjih. Tukaona hii imekuja kwa Qur'an, hii imekuja kwa Sunna, tangulizo ipi? Qur'an. Haya, Sunna na qiyas, natangulizwa ipi? Sunna. Sawa mashekhe. Haya, sunna yenyewe ndani yake imekuja dalili mbili kwenye sunna, lakini dalili moja imekuja kwa maneno ya Mtume, nyingine ikaja kwa kitendo cha Mtume. Natangulizwa ipi? Kwa sababu huenda fi'li ikawa ni khas kwa takririn dhaif, takrir inakuwa ni ya mwisho kabisa. Sawa mashekhe. Haya, kwenye njia ya sanad, tarjih kwa njia ya sanad, tunaangalia kwenye sanad, dalili zote zimefungamana, lakini hii sanadi yake ambayo inaambatana na rawi msimulizi huyu, kathratu ruwa hadithi wame nini, masahaba 70 wameipokea hadithi. Mashekh, shikamani, baki dakika kama tatu, dalili mbili kama kawaida, hata msitizame, nisikilizeni. Dalili mbili, hawa hadithi waliotumia kuna masahaba 70, hapa kuna masahaba 20. Hadithi wasimulizi hawa masahaba 70, hawa masahaba 20, natanguliza ipi? 70, kwa sababu kathratu arruwa. Sawa. Rawi huyu usichanganye na ile silsila, nakusudia masahaba, maanake wenyewe wako katika tabaq moja. Bikauni rawi awthaq, rawi sasa ni awthaq, ana hifdhi nzuri, ana dhabt nzuri kuliko mwingine. Atatangulizwa ambaye ni nani? Atangulizwa nani? Ambaye ni awthaq kuliko mwingine. Bikauni rawi aqrab. Mfano hii imetokea mzozano pia. Ibn Abbas anasema Mtume alimuoa Maimuna hali ya kuwa Mtume yupo katika ihram, ni muhrim, yupo katika ibada ya umra au haj. Mtume ni muhrim, na sheria ya muhrim hatakiwi kufanya nini? Kuoa. Maimuna radhiallahu anha ummul mu'minin, ambaye yeye ndiye mwenye kisa. Ibn Abbas anasema alimuoa, si ndio? Maimuna. Maimuna anasema Mtume alinioa hali ya kuwa si muhrim, ni halali. Maana hayupo katika ibada ya haji au umra. Tunatanguliza yupi? Mwenyewe, kwa sababu yeye mwenyewe ana mashaka kwa wazi. Lakini kuna baadhi ya wanazuoni hapa wamekusanya, wakasema Mtume hapa anakusudia kwamba alimuoa akiwa muhrim, kwamba Ibn Abbas hakusudii kwamba alimuoa kwa alikuwa ndani ya ibada ya haji au umra, alikuwa katika hudud ya haram, ilikuwa katika eneo ya haram, sawa. Lakini hii nikupigeni mifano ya tarjih, sawa. Tayib, inaweza ikaja tarjih kwenye sanad, lakini upande wa silsila itatangulizwa ambayo sanad imetimia kuliko ambayo mmoja wao ameanguka, wasimulizi, kwa sababu au wapokezi nakusudia, kwa sababu hujui hali ya huyu ambaye amepotea, hakutajwa, je ni thiqa au si thiqa. Lakini huyu sanad nyingine imetajwa, wote wametimia, hakuna saqt. Sawa mashekh, itatangulizwa ambayo ni tamu sanad ala munqati sanad, mursal, maana yenye mapungufu kwenye mmoja katika nini hajatajwa. Ya pili, yuqaddamu al-ali ala an-nazil. Ali nani, azil nani? Anasema Imam al-Baiquni, wa kullu ma qallat rijaluhu ala wa ضده dhaka alladhi. Ndio hii nikuelezeni hapa, wana watu wale kwenye silsila ni watatu na hapa wako tisa, watanguliza ipi? Tatu, kwa sababu ni ali, ukaribu wao na mtume ni sana. Tayib, inatangulizwa hadithi waliopokea mashekhe wawili, nani na nani? Hadithi muttafaq Bukhari wa Muslim ala ashabi sunan. Sawa mashekhe. Tayib, inaweza kawa tarjih kwenye matni. Matni moja imekuja kukataza, nyingine imekuja kuthibitisha.
Tunatanguliza ya kuthibitisha kwa sababu aliyethibitisha ana elimu ziada. Sawa? Inaweza kaja tarjih kwenye dalala, itatangulizwa qat'iyu dalala. Mfano imekuja moja nas, nyingine imekuja dhahir, watangulize nas. Kwa sababu gani? Hii ni qat'iyu dalala, hii ni dhanniyu ad-dalala. Kuna ihtimali huenda isikusudiwe, lakini hapa nas imekusudiwa. Inawezekana ikawa tarjih ya mwisho biamrin kharij, kwa jambo la nje. Mfano aliyesema kauli hii ni mwanazuoni ambaye ni mutamakin kwenye fiqh kuliko wengine. Tutatanguliza kauli nani? Kwa sababu hii ni amr kharij, na tarjihati hizi ziko nyingi sana. Unazo wengine wanasema zinazidi 100, lakini hizi ni kwa uchache. Na hapa tumefikia timamu ya daura yetu ya usul fiqh, na ikitokea mapungufu yote basi ni kwangu na kwa shetani, na ukamilifu wote au upatiaji wote ni kwa taufiki ya Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu atuongeze, atujalie elimu yenye manufaa, na atujalie ufahamu wa kuweza kufahamu, na ajalie hii elimu iwe sababu yetu kuingia peponi. Pia ajalie elimu hii iwe ni sababu ya kupata ridha ya Mola wetu na kuwa karibu na mapenzi ya Mola wetu. Mashekhe, hapa si mwisho, hapa ndio mwanzo. Hii ndio hatua ya mwanzo. Baada hii ni kama kukupa taswira nzima ya usul fiqh iko vipi, lakini inshallah mkirudi au mkitoka hapa mjiendeleze. Na nawapa nasaha moja, shikamaneni na usul kwa madhhab ya fiqh ambayo mnasoma hapa maahad. Baadaye unasoma Safinatu Najah, wengine mnasoma Muqaddim al-Hadramiyya, kwa baadhi ya madarasa mnasoma Yaqut an-Nafis ya Shatiri, wengine mnasoma Matn Abi Shujaa. Nimepatia nimekosea? Mko hivyo sio? Kwa hiyo msome usul kwa madhhab ya hapa. Mimi kuna sehemu nafanya makusudi naeleza Hanabila wanasema hivi, Shafi'i wanasema hivi. Kwa nini? Kwa sababu wengi wenu najua mnasoma kitabu cha Sheikh Uthaymeen al-Usul min Ilm, hii ala madhhab al-Hanabila. Nakuonyesha hapa kuna tofauti, kuna tofauti. Mtu asome usul kwa madhhab ya Shafi'iyya. Sawa Sheikh, kuna swali lolote? Kuna nasaha yoyote? Faida yoyote? Nyongeza yoyote? Naam. Basi tuishie hapa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.